Waliedin Safur anakwenda kukwamisha mpira kambani katika penati ya viwango, penati ambayo unaweza kwenda kuchukulia mkopo benki. Alimpeleka mlinda mlango katika upande ambao yeye hakuona mpira. Alichokifanya kukamilisha ratiba tu ya kwamba na yeye alicheza ama alionyesha kwenda kucheza mpira, lakini ameuzwa. Mambo yanakuwa mazuri. Heneri amekataliwa na mlinda mlango Ali Abdallah, anakwenda kucheza mpira ule, inakuwa ni penati yao kwanza na ukamata mlinda mlango, ameupangusa, alitulia na kuenda kucheza mpira ule. Heneri Akwari Abdou Ndiaye nyuma ya boli, Pape amekataa mlinda mlango Akram Had na kumwambia sio rahisi hivyo. Pape Abdou Ndiaye kama amemwonyesha mlinda mlango Akram Had, alienda kucheza mpira ule kama amemwonyesha hivi na amemwambia oh, anakwenda kulevo mzani. Ahmad Esmat. Esmat ni fundi kabisa, vile ambavyo alikuwa anavionyesha katikati ya uwanja na hiki ambacho anakwenda kukifanya katika mkwaju wa penalty. Yeye ni fundi kabisa, ni fundi mno. Amekwenda kumuuza mlinda mlango, amemdanganya, amemwambia sio huko, mimi napiga hapa. Anakwenda kuchukua jukumu la kwenda kutetea jahazi la Al Hilal. Rauf, mlinda mlango amekwenda kulicheza jaribio zuri, lakini ameshindwa kukamata mpira ambao umeponyoka katika mikono yake na kwenda kambani. Alionyeshwa anapiga pale, lakini mbali sana. Alihitajika kujinyoosha sana ili aweze kucheza mpira. Umeugusa katika mkono wake wa upande wa kulia. Jibril, imekuwa sio shida kwake Jibril Mohamed kuona ni wapi mahala sahihi pa kupeleka mpira. Hii ni sure penalty. Alihakikisha kwamba anaupiga mbali, kama hata mlinda mlango kama atauona iwe ngumu kufuata, lakini pia amemuuza mlinda mlango na kumdanganya kwamba nitapiga huko, lakini hajapiga huko. Ni Salah Edin Ali Ahmed. Salah anaukamata Akram Had, inakuwa ni kazi nyepesi kwake kwenda kukamata mpira wa Salah Eldin Adil Ahmed, kama amemwonyesha hivi, na imekuwa sio shido. Kwani kuna shido? Anasema sio shido yake. Al Wadi hajawahi kupata ushindi. Samir Ahmed na yeye amekosa. Ali Abdallah anakwenda kukamata mpira ule wa Samir Ahmed kule kule ambako alipiga Salah Edin Adili, mpira wake ukataliwa na Akram Hadi. Mohamed Abdurrahman anakwenda kufanikisha mpira uende kambani kiufundi sana. Alimuonyesha kwamba anapiga huku, akamwambia kama una uwezo ufuate, wala sitaki kukudanganya, ninapiga hapo ambako wewe unaweza ukaenda. Captain Mohamed Adam ambaye ndio amefanikisha kufunga kamba katika mchezo huu. Mohamed Adam anakataliwa na Ali Abdallah. Captain Mohamed Adam ndio ambaye alifanikiwa kusawazisha katika kipindi cha kwanza mpira ule ambao alienda kukwamisha kambani. Hapa kazi yake inakuwa ni ngumu mbele ya mlinda mlango Ali Abdallah.
Full time, Al Hilal 3, Al Wadi 2 by penalty.
Alifanyiwa mabadiliko katika kazi wakati mpira unaanza, yeye kwanza. Hii ni sabu imefanyika.
And for this result, Al Hilal are the second runner.
Bila shaka kocha wa kikosi cha Al Hilal alitambua nini cha kufanya.
Mchezo unamalizika kwa mikwaju ya penati, Al Hilal 3, Al Wadi 2.
Mikojo penati mitano ambayo
Na kwa matokeo haya, Al Hilal ndio mshindi wa tatu wa Dar Port Kagame Cup 2024, Dar es Salaam, Tanzania.
imeenda kambani kwa maana ya Al Hilal wamefanikiwa kupata penati 3, lakini Al Wadi wamefanikiwa kupata penati 4.